Hey, karibu, welcome, click the bell.
Then you can receive notifications of our videos.
Eh? Olidde emmere?
Fair use.
Hmm? Kyennyanja. Emmere.
Otaddeko bwito kwabawadde Gauteng.
Okitegeera kadde awo naabonera eddabani.
Olaba ogenze n'okisala mu gym leero.
Eh? Emmere.
Osaze mu gym.
Amisinga emmere mu byonna.
Fair use.
Gitwala gye yasusse. Eno gye mulidde Gauteng. Matooke.
No,
Nakutekuluma.
Love ewooma.
Leo mastori ya town ya Precious Blessing TV yanamwangukia mwanadada Zarina pamoja na Diamond na Zuchu. Katika upande wa Zarina unaweza kujionea akiwa anajiachia na kijana huyu ambaye watu wengi wamekuwa na maswali wakishangaa huyu ndo mpenzi wake mpya ambao kama ni kibenteni, mbona ni mdogo sana, na wengine wakiamini kwamba hii itakuwa tu ni ile issue moja ambayo wanakuwa wanarekodi vipindi mbalimbali vya reality show. Kwa hiyo huyu kaka anaweza akawa ametumika katika reality show ambayo Diamond na Zari wamo humo ndani. Kwa hiyo kama mnavyojua reality show inanogeshwa sana na matukio mbalimbali, madrama manini. Kwa hiyo inaweza ikawa upande wa Zarina ameamua kumchukua huyu kaka, na huku kwingine Diamond na yeye anafanya mambo mengine ili kuifanya reality show yao iwe poa. Lakini wengine wanaamini inawezekana huyu kweli ni mpenzi wa Zarina, japo anaonekana ni mdogo sana. Na katika matukio ambayo utaweza kuyaona hapa upande wa Diamond na Zuchu kwa mara ya kwanza tangia fununu na mambo ya zagae kwamba Zuchu anatoka kimapenzi na Diamond wameonekana kwa mara ya kwanza, na wengi walikuwa na hamu ya kuona ni namna gani ambavyo watabehave wakiwa pamoja, watajibebaje, yani wata act vipi kama wapenzi au ni ile kama mtu na bosi wake. Kwa hiyo hapo utaweza kujionea mambo yalivyoenda. Anyway, kwa kama unavyomuona hapa Zari ameendelea kujiachia na huyu kijana katika sehemu mbalimbali, anaonekana akiwa naye, wakiwa wanaenjoy kama mnavyoona hapa, akiwa kwenye gari wenyewe wanajiachia, wanajirekodi vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa turudi nyumbani kwa Zuchu ambapo alikuwa na alifanya surprise ya meneja wake na Diamond alihudhuria pale, na ikawa ndo mara ya kwanza kuonekana wakiwa pamoja. Hebu tena tuwatazame ili uweze kuona mambo jinsi ambavyo yalienda nyumbani kwa Zuchu. Na wewe utakuwa judge kuweza kujionea na kusema wewe unaonaje baada ya kuangalia hapa jinsi ambavyo wamekuwa pamoja hiyo siku. Hebu twende nyumbani kwa Zuchu tutazame.
Fair use.
Baada ya Diamond kuingia nyumbani kwa Zuchu, alionekana akiwa amesimama na Zuchu kama unavyojionea hapa, Zuchu akiwa anacheza chezea simu, na hapa ni Zuchu akiwa anamvuta mkono Diamond ili amuelekeze sehemu ya kwenda kukaa.
Fair use.
Ilikuwa ni video, lakini hapa sikuweza kuiweka hiyo video, lakini nimeweza kuchukua matokeo hapa. Ndo akiwa sasa Zuchu anamuongoza Diamond kwenda kukaa chini sasa baada ya kuwa amefika. Diamond kama unavyojionea hapa, yeye anafanya tu kucheka, mzee wa madrama anacheka tu like. Kwa hiyo alipofika hapa ndo akawa amekaa sasa kwenye meza, Zuchu akiwa pamoja na simu yake huku ana enjoy muziki nini. Diamond kama kawaida amevaa miwani meusi, hataki ila hataki labda aone aibu nini acheke. Kwa hiyo hapa baadaye Zuchu akawa amekuja kwa nyuma ya Diamond, wakawa kama wananong'onezana hivi, na yani jinsi Zuchu na Diamond wanavyojiachia hapa, yani haijakaa sana kama kibosi na yani mtu na bosi wake, ni kama vile wananong'onezana kitu, lakini haijakaa pia kimapenzi, yani ipo tu katikati, yani inakuacha wewe na maswali ya kujiuliza. Kwa hiyo kama hapo unavyowaona wenyewe wanateta jambo hapo nyumbani kwa Zuchu wakati sherehe ikiwa inaendelea. Hapa.
Zuchu ameleta maswali mengi baada ya kuonekana akiwa amevaa viatu ambavyo vinafanana vile vile kama vya Diamond. Kwa hiyo wengi wakaamini kwamba hapa kavaa viatu vya Diamond. Kwa hiyo watu wakawa wanasema itakuwa labda kweli bwana, mpaka wanashare viatu. Lakini mkumbuke hawa ni wazee wa makiki, na mkumbuke kwamba Zuchu ana event ambayo inategemea kutokea hivi karibuni. Kwa hiyo promotion lazima liwe la nguvu, na hii inaweza ikawa ni mojawapo ya promotion ya hiyo event yake, ni kama kuwaoneshieni vitu mbalimbali, ile kuwaweka watu mkae mkiongelea, mkiwaongelea wao kwa wana promote. Anyway, kama unavyojionea hapa katika hiyo huo usiku wa sherehe, Zuchu akiwa nyumbani kwake anajiachia mwenyewe, anacheza na hivyo viatu, na Diamond pia akiwepo pale. Mambo ndo kama hivi yanavyoonekana hapo kwenye video. Sasa jamani, wewe ambaye unatazama hapa, kama unavyoviona viatu, hivi viatu, picha hapo pembeni Diamond akiwa amevivaa viatu hivi hivi. Wewe unahisi ni hivi hivi au wameenda tu kununua pea zinafanana? Jamani, hatari. Vile vile kwa upande wa Zari, unadhani ni wapenzi kweli hawa au huyu kijana yuko tu hapa kwa ajili ya ile kuleta mambo ya kiki pia? Alafu jamani, kuna habari njema pia tunapenda kuwatangazia ni kwamba tutakuwa na kipengele kingine cha mahusiano. Mahusiano. Kama wewe labda haujaolewa au ushaolewa au ndo unajipanga kuingia kwenye ndoa, kuna mambo mengi sana ambayo utaweza kuyasikia hapa ambayo yatakusaidia, yatakujenga hata utakapokuwa katika mahusiano, basi utajua namna ya kuenda mahusiano yako. Usipitwe, inakuja very soon. Bye bye.